Niko hapa kwa niaba ya Waziri wa Afya Mheshimiwa Ummy Mwalimu. Kwa kweli alikuwa hawe hapa na nyinyi na alitaka kwa kweli kuja, lakini kwa sababu ya shughuli ambazo ziko pale kwenye kamati, ndio maana humuoni mwenyekiti wa kamati yetu hapa, wako pamoja na Mheshimiwa Waziri wanajadili masuala ya bajeti, na ndio maana mimi nimekuja kumwakilisha yeye, lakini mwenyekiti wa kamati akawakilishwa na kaka yangu Kingu. Lakini Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa DC kakaangu, dada yangu, Save the Children, Katibu Mkuu, naomba mnisamee, nitaenda randomly kidogo, lakini mnisamee kwenye eneo hilo. Viongozi wa dini, ndugu zangu CDC, dada yangu Shalini, UNICEF, huyu anaposema ni mimi ni kaka yake, habahatishi, tumeshambatiza ni wa ukoo wa Mollel. Na tumembatiza kwa sababu tulikuwa tunamfuatilia jinsi anavyofanya shughuli zake na jinsi anavyoitamani, anabeba moyoni, utafikiri Tanzania ni nchi yake na yeye. Naombeni mpigie makofi. Na leo nimesikiliza hotuba wa rafiki yangu wa WHO, nimeifurahia sana. Asante sana kakaangu WHO. Lakini Mheshimiwa mgeni rasmi, niruhusu kitu kimoja nikifanye kwa niaba ya Waziri wa Afya. Naomba wale watumishi wale wa afya ngazi ya jamii, naomba wasimame. Hebu simameni jamani, naombeni simameni. Hao basi, hao ndio wanajeshi wa mbele hata kuliko sisi tu wengine. Hebu naomba tuwapigie, mmewapigia ya kwenu, lakini naomba tuwapigie ya kwetu. Asanteni sana. Mheshimiwa Waziri wa Afya ameniambia niwashukuru sana, na anathamini sana kazi yenu na anajipanga kuongeza nguvu ili muwe wengi zaidi na mambo mengine yanaendelea. Asanteni sana, Mungu awabariki. Asanteni sana. Lakini Mheshimiwa mgeni rasmi, kuna hao wenzetu kama kina Shalini na wengine, hebu simameni. Can you stand up my friends? CDC, Save Life and whatever. Can you stand up? Yes, can you stand up? Naombeni muwapigie makofi pia, ni watu ambao wametubeba. Asanteni sana. Mheshimiwa Waziri wa Afya ameniambia niwashukuru sana. Asanteni sana. Lakini amesema dada yangu hapa Shalini, amesema WHO, amesema dada yangu Save Life, CDC, mmesema. Kwanza kwa niaba ya Waziri wa Afya, yale yanayotuhusu sisi nasema tumesikia na tunaenda kuyafanyia kazi. Lakini niwaambie tu kwamba sisi tuko proud, Mheshimiwa mgeni rasmi, Wizara ya Afya tunaringa na tunatembea kifua mbele kwa sababu ya aina ya rais tuliye naye, Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan tumeenda naye wengine kule nje, na anapokutana na wadau mbalimbali, siku zote anajenga mazingira ya kuhakikisha wadau wanafanya kazi yao vizuri na mambo yanakwenda vizuri, na hata fedha nyingi zinakuja ndani ya nchi yetu kwa ajili ya kutatua matatizo kama haya. Lakini na ukiangalia wakati zimekuja pesa za COVID, kama mnakumbuka, Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan aliamua kuchukua fedha ambazo zimekuja kwa ajili ya COVID, lakini akapeleka kwenye maji. Watu wengine wakajiuliza kwa nini akafanya hivyo. Lakini rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan anajua hesabu, ndio maana akafanya hivyo. Alijua akiweka $1 kwenye maji anapunguza $4 upande wa afya. Mpigieni rais wetu makofi. Akiweka $1 kwenye maji anapunguza $4 kwenye upande wa afya. Lakini tumeona, na nimwambie dada yangu Shalini amesema tulipoanza sisi 2015 tulikuwa na ugonjwa 12,985 visa 12,985. Leo tunapoongea kwa data za 2022 tuna visa 537. Ninakuhakikishieni kwa aina ya rais tulionayo tunaenda kuwashangaza kama ambavyo tumewashangaza kwenye chanjo ya COVID. Charlene, nataka niwahakikishie na msiogope hilo. Lakini wamezungumzia wenzetu kwenye eneo la uwekezaji kwenye infrastructure za afya ambazo zitaenda kutusaidia. Moja, Mheshimiwa Waziri ameanza kuwakutanisha na wadau wenzetu kwa ajili ya kuwaongoza hawa ndugu zetu. Tunataka kwa mwaka huu itokee recruitment ya zaidi ya 15,000 ili tuweze kuwafikia watu wengi zaidi na kufanya kazi zaidi. Lakini kwenye afya, kwa nini tunafikiri tutakwenda vizuri? Nataka tu niwaambie kwa nini nafikiri na niwaambie wadau wenzangu wasiogope. Amesema mwenzetu wa WHO kwamba ukienda kila mahali unaiona serikali. Ukienda kila mahali you said when you go everywhere you see the government because of the investment being done. Ukiangalia mheshimiwa, niseme tu kwa mara ya mwisho, niseme haya niende kumalizia kwa kusema kwamba kwa mwaka huu mheshimiwa mgeni rasmi, kwenye hospitali za taifa na kanda, rais wetu ametupa sisi bilioni 51.4 kwenye hospitali za kanda na za taifa zimeingizwa kwenye swala la infrastructure. Hospitali za taifa na kanda. Lakini hospitali za mikoa ametupa bilioni 54.2. Na kwenye kuweka vifaa tiba kwenye hospitali za mikoa, rais wetu ametupa bilioni 290.9. Ndugu zangu, ukisamu up tu kwenye hospitali za taifa, kanda na mikoa, unaweza ukaona ni investment kubwa kiasi gani imewekezwa kwenye infrastructure na vifaa tiba. Lakini sambamba na hilo, kuanzia taifani mpaka kwenye hospitali zetu za wilaya, kwenye department za emergency na ICU, rais wetu amewekeza bilioni 24.8. Kwenye vifaa kwenye ICU na emergency amewekeza bilioni 61. Huo ni uwekezaji wa mwaka mmoja. Ndio maana mwenzetu wa WHO anasema kwamba ukienda kila mahali unaiona serikali, na ndio maana unaiona serikali. Lakini ukija kwenye hospitali zetu za wilaya ambazo dada yangu wa UNICEF Charlene amezungumzia tukaboreshe, kwa sababu huko kwenye vituo vya afya, kwenye zahanati na kwenye hospitali za wilaya ndio resource center, na watakaoshirikiana na hao wenzetu kuhakikisha tunaenda kuiondoa corona, kuiondoa kipindupindu. Utaona kule kwa mwaka huu tu zimepelekwa kwenye ujenzi peke yake zaidi ya bilioni 70. Kwenye vifaa tiba zimepelekwa bilioni 108. Maana yake nini? Ninataka kuhakikishia wadau, lakini nataka kuhakikishia wenzetu tuliopo hapa, sisi Wizara ya Afya tuna relax kwa sababu tunaye jemedari yetu ambaye ni rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwenye eneo la resources na kutuwezesha na kutengeneza mifumo ya afya na kuboresha kila kitu, yuko tayari wakati wote kutusaidia. Kwa hiyo nikitoka hapa ninaondoka nikitaka kumwaambia wadau waliopresent hapa na kuhakikishieni nyie hili la kipindupindu wasiogope, na wamezungumzia swala la kuaminiana. Mimi nataka kuambia hii tumesikia, na kuna maeneo ya kurekebisha na kuna mambo ya kufanya. Tunataka kuhakikishia tunaenda kuweka mambo yatakaa vizuri. Kikubwa tunachowaomba, my sister Charlene, my friend from WHO, let us come together and see the way out to make sure that we prioritize all together and make sure all resources go into the priority of our country, because we have some people, some very few, but you have to find the way we can coordinate them all together. But actually, we really appreciate the great job you are doing for our country. We are helping us. Thank you very much.